Malimbikizo ya madeni kwa wakandarasi wanaotekeleza miradi ya maji kumewaibua wabunge katika mjadala wa bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Maji sasa hivi wakandarasi wetu wanatudai zaidi ya bilioni 400, alafu naipunguza bajeti hiyo.
Wanaingia gharama kubwa za interest kwa sababu ya kutolipwa kwa wakati. Kwa kweli kama Wizara ya Fedha haitapeleka fedha Wizara ya Maji, bado miradi hii itakuwa imezama.
Madai ni kibao ya wakandarasi. Miradi inatekelezwaje kama wakandarasi hawajalipwa?
Katikati ya joto hilo lililotanda ndani ya bunge, Waziri wa Maji Jumaa Aweso akaibuka na taarifa njema.
Tumekaa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ametupa commitment, na hivi ninavyozungumza katibu mkuu wangu wa Wizara ya Maji amenieleza tumepatiwa bilioni 68, naomba nirudie, bilioni 68, twende tukawalipe wakandarasi wetu ili huko katika maeneo ya saiti kwende kuchangamka.
Kauli ambayo imeibua ari kwa baadhi ya wakandarasi waliohudhuria bungeni leo hii.
Inapokuwa umeshatekeleza mradi au uko nusu ya kutekeleza mradi alafu hujalipwa fedha, mara nyingi unakuta pengine pia inapelekea hata benki kule wanaanza kukata kwa sababu umechelewesha na wao kuwarudishia hela yao. Lakini kwa sasa hivi na kwa leo hii tumeona kwamba hii ni dalili njema kwamba sasa tunaanza kulipwa fedha zetu.
Kila kitu unachokifanya unatakiwa ulipe wafanyakazi, unatakiwa uwe unakuwa unawekeza zaidi. Kwa hiyo kama zile hela haziji, badala ya kutengeneza faida yoyote inakuwa ni biashara ambayo ina hasara.
Kwa siku zote hizi mbili za mjadala wa bajeti hiyo, upungufu wa fedha ni ajenda iliyotawala, jambo linaloifanya bunge kutoa maelekezo.
Tunalipeleka kwenye kamati yetu ya bajeti ili kalitazame, kwa sababu huenda zile fedha alizozieleza hapa Mheshimiwa Waziri kwamba zinatoka Benki ya Dunia, lakini pia na wadau wengine ambao wanawatafuta, pengine inaleta hiyo fedha. Kwa hiyo kuna sura ambayo pengine italetwa kwa njia ambayo inabidi huku ipungue. Sasa maelezo mazuri tutayapata tukitoa nafasi kwa kamati kuweza kuhoji upande wa serikali, halafu bunge wakati huo sasa litaweza kufanya maamuzi kwa kutumia kanuni yetu ya 124.
Nje ya bunge, baadhi ya wadau wametoa maoni yao juu ya bajeti hii ya Wizara ya Maji.
Serikali iongeze bajeti ya maji ambayo sisi kama ACT tulipendekeza kila mwaka iwe trilioni 2, lakini ndani ya miaka 5 iwe trilioni 10, kwa sababu tunataka nchi yetu iondokane na tatizo la maji.
Hatimaye bunge limepitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2024/2025 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 600. Ahmad Ali, Azam News, Bungeni Dodoma.